Kwa napenda kutoa taarifa kuhusiana na mafanikio ya kesi za polisi ambazo zilifikishwa mahakamani na kupata mafanikio. Miongoni mwa kesi maarufu ni yule mtu anaitwa Tyson. Yeye huyu amehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kufanya mauaji ya mwanachuo. Hii kesi ilivuta hisia sana eneo la Mkundi pale. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, kutokana na juhudi za utendaji wa askari wa jeshi hilo, limefanikiwa kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa washtakiwa Tyson Eliakimu pamoja na Elia Jocton Regiment. Wenyewe walihusishwa na kosa la mauaji ya Hajrat Shabani, mwanachuo wa chuo cha St. Joseph kilichopo Kihonda, Manispaa ya Morogoro. Tukio hilo la mauaji lilitokea Aprili 16 mwaka huu 2025. Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku katika eneo la Bwawani, Kata ya Mkundi, Manispaa ya Morogoro, ambapo marehemu akiwa na wenzake wa hostel za chuo hicho aliuawa kwa kuchomwa na kisu mgongoni baada ya kuvamiwa na Tyson Oscar Eliakimu mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Kihonda. Huyu alikuwa ni dereva bodaboda. Alifanya uhalifu huo wa uporaji wa kutumia pikipiki maarufu kama Kishandu kwa dhumuni la kupora simu. Akiwa eneo hilo pamoja na mwenzake aliyeitwa Elia Jocton Lengmet mwenye umri wa miaka 30, na yeye mkazi wa Kihonda, naye dereva bodaboda. Katika harakati za uporaji, wanafunzi hao waliweza kumdhibiti Tyson na kumnyang'anya simu aliyokuwa amekwisha kuipora, na ndipo alipojihami kwa silaha aina ya kisu kwa kumchoma marehemu mgongoni, kisha kumjeruhi mwanafunzi Amos Dismas Mlata aliyekuwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, washtakiwa walikimbia kwa kutumia pikipiki waliokuwa nayo, ndipo jeshi la polisi kwa umahiri mkubwa likaanza upelelezi na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa na pikipiki ile ile waliofanyia tukio yenye namba za usajili MC 285 EDX aina ya Haojue nyeusi na kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo kesi ile sasa imesikilizwa, ilipelelezwa vizuri na ushahidi ukapatikana na wakafikishwa mahakamani kwa kusaidiana na idara zingine za haki jinai. Sasa mara baada ya kesi hiyo kusikilizwa katika kikao cha Mahakama Kuu Morogoro kilichoketi Septemba 19, 2025 chini ya Mheshimiwa Jaji Khadija Kinyaka, mshtakiwa Tyson Oscar Eliakimu alikutwa na hatia na amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Lakini mshtakiwa Elia Jocton Lengmet, dereva pikipiki hiyo, ameachiwa huru baada ya kutopatikana na hatia.